Na kipindi hicho nilikuwa sifanyi tabia mbaya. Kwa hiyo there is no way eti mimi ni Bikira Florence. Ha, hapana. Kwenda hospitali kupima nikagundua kwamba my fat, body fat percentage yangu ni ndogo sana. Therefore my hormones na zenyewe zimeweuka, ila kwa mimi sio kwa sababu nilikuwa mnene, lakini kwa sababu nilifanya mazoezi sana. Matokeo yake nikapunguza kile kiwango cha mafuta, hata yale mafuta mazuri ambayo mwili unauhitaji. Kwa hiyo homoni zangu zikaweuka, nikaanza kumiss period. Kwa hiyo baada ya kuki-experience nikagundua tu okay, hii ni kwa sababu nimeongeza sana mazoezi and therefore kuna vitu inabidi nipunguze, na kweli nikapunguza, and baada ya hapo system zangu zikarudi kama kawaida. Kwa hiyo huo ndo umuhimu wa mafuta na homoni ndani ya mwili wa mwanadamu. Tumeelewana? Swali linakuja, mafuta ya aina gani? Unajua yale mafuta ya vegetable oil, yale ambayo tunanunuaga dukani, yale unaenda unapimiwa dukani au unaenda unanunua dumu la lita 5. Haya mafuta sio mafuta mema kwako. Hebu Google vegetable oil ni mafuta ya aina gani? Google itakuonyesha na itakuonyesha kabisa na picha kwamba hii ni vegetable oil, hii ni vegetable oil, hii ni vegetable. Kwa sasa ndo utajua kwamba kila nikienda kwa mangi, kila nikienda dukani naenda kuchukua vegetable oil. Siko tayari kuingia kwenye shida za kisheria kutaja majina ya kampuni za watu, lakini nakualika wewe kufanya utafiti huo na kuomba sana tufanye hivyo ili tuweze kujifunza. Hebu jiulize kitu kimoja, hizi product za ngozi na product za nywele, kwa nini zinatumiaga mafuta lakini sio mafuta ya vegetable oil? Sio kujiulizaga hilo swali. Utasikia hii lotion ina mafuta ya parachichi, ina mafuta ya nazi, tumeweka na mafuta ya olive, alafu sijui tukaweka na rosemary sijui na nini. Kwa nini hao watu hawatumii vegetable oil? Wewe leo sasa hivi ukaenda kwa mangi dukani ukachukua vegetable oil ukaanza kupaka kwenye ngozi yako, hebu paka ndani ya mwaka mmoja, alafu na mimi nipake mafuta ya nazi tu ndani ya mwaka mmoja, tuangalie ngozi zetu zitakuwa zina tofauti gani kubwa sana. Na watu wa kwenye industry ya urembo wanaelewa hiki kitu.